Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Naam, ndugu yangu Sheikh Saidi Al-Harthi wa At-Taqwa. Hapa leo nimefikisha kile ambacho umenituma kwa wanafamilia watoto mayatima ambao wameachwa hivi karibuni na mzazi wao. Na hawa watoto kama unavyowaona bado wadogo, wanahitajia sana misaada ya hali na mali ili waweze kusogea katika kielimu pamoja na maisha yao kwa ujumla. Na alhamdulillah, na wao pia tumewaletea kilo 10 za mchele, halikadhalika sukari kilo 3 pamoja na maharage kilo 5 na tambi 2. Kwa hivyo ili mradi mambo yao yaweze kwenda sawa sawia. Niseme tu neno moja kwamba ndugu yangu mtazamaji wa klipu hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kuwatazama mayatima na kuwasaidia. Na hili ni kwa sababu hawa watoto hawa wanapoondokewa wanakosa njia, wanakosa wapi waelekee, wanakuwa nini, nani awashike, wanakuwa hakuna namna, hawajui nani atawashika mkono wao. Mfano kama huyu nilikuwa naye hapa ni mdogo kabisa, manake hata baba yake hamjui tena, ameachwa, yuko duniani hapa, hajui hatima yake itakuwa ni nini. Nimependa kurekodi hii na kuwaletea ndugu zangu wa At-Taqwa, lakini pia kwa Waislamu kwa ujumla na wafadhili ambao wanaifadhili At-Taqwa Charitable Foundation, wapate kujua kama tuna watu wa sampuli hii, na huko Afrika hasa Tanzania wako wengi sana watu wa sampuli hii, watoto mayatima. Ndugu yangu ambaye utaitazama hii klipu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona, umemjua yule ambaye anaikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hawa ni wale watu ambao hawajihimizi, hawana muda na mayatima, hawana mpango nao na mayatima. Kwa kweli hili Mwenyezi Mungu amefikia mahala kumuita mtu ambaye hamjali na kumtazama yatima, huyu ni ameikadhibisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepinga siku ya malipo kwa sababu amemsukuma yatima. Kumsukuma yatima ni kuacha afanye ya kwake, usiwe na time naye, huna muda naye, huku ndiko kumsukuma yatima. Naongea hivi kwa sababu roho imehuzunika baada ya kuwakuta leo hapa wako wote. Jana niliwakosa hapa, walikwenda wengine shuleni, lakini leo wamekusanyika wote. Kwa kweli wanaishi maisha ya kinyonge sana, wanahitajia msaada. Katika vitu ambavyo huwa vinaniumiza mimi ni wakati wa sikukuu ya Eid al-Fitri. Mtoto yatima anatoka nyumbani kwake. Mtoto yatima anatoka nyumbani kwake kwenda kusherehekea na wenzie sikukuu ya Eid al-Fitri. Mavazi aliivishwa na mama yake. Wallahi ni mtihani mtupu. Afanyeje sasa? Hakuna anayemtazama, hakuna anayemjali. Afanye kitu gani? Ndio anatoka, anaingia mtaani, anakuta wenzie wamependeza, wengine wamepiga perfume, wamepiga na mafuta, wanavutia, wamekula kwao, wameshiba, wana vijisendi mkononi vya kuchezea. Yeye hana hivyo vitu vyote. Basi ana namna, wakati fulani anakaa pembeni, anajinyonga namna hii, afanye kitu gani? Ni mtihani mkubwa sana. Hivyo basi ni wasihi jamii ya kimataifa kwa ujumla na Waislamu wote duniani, tuwatazame mayatima, tuwajali. Ukimjali leo yatima aliyeachwa na mwenzio, na jirani yako, na nduguyo, na jamaa yako, Mwenyezi Mungu hatowasaliti mayatima wako. Tambua na ufahamu, hawa walioachwa leo ukiwaacha na ukawabwaga, Mwenyezi Mungu na yeye vile vile utakapoondoka atawasaliti mayatima wako, watakosa wa kuwashika. Niseme kitu kimoja cha mwisho. Ukiwaona watu leo wanawasherehekea watoto wako, wanacheka nao, wanafurahi nao, wakati fulani ni kwa sababu upo, wanaliona jicho lako, wanakuonea haya. Lakini ukiwaacha mgongoni, Ukaondoka ukalazwa kaburini. Wallahi tumeshuhudia mahala pengi tu watu wanawatupa, hawana mpango nao, mpaka mayatima wa ndugu zao waliozaliwa nao baba moja mama moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mengi ya kusema, lakini mimi niseme tu kwamba tuwatazame mayatima, na mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa kheri, tuwakumbuke hawa watu inshallah. Mwenyezi Mungu nawe atakumbuka katika yako na atakufanyia yako mengi mazuri, lakini pia Mwenyezi Mungu atakulipa makubwa siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu hatawasaliti mayatima wako baada ya kufa kwako inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani iwe makubul na atupe kheri nyingi inshallah. Mwisho, una kipi cha kusema mama yao?
Shukrani sana kwa sadaka hii waliotupa, na waombea Mwenyezi Mungu awazidishie na pia awape maisha marefu yenye mafanikio.
Ndio. Basi kufikia hapa na ulingano huu niliowalingania ndugu zangu Waislamu popote duniani mlipo, niseme inshallah Mwenyezi Mungu atukirimu kivuli na iwe sababu ya kufutiwa makosa yetu sisi Waislamu kwa ujumla, lakini na wafadhili ambao wanawasaidia At-Taqwa kuifikisha misaada hii, pamoja ni midogo, lakini walau wiki moja, siku tatu, watu wanajikimu kimaisha, kitu ambacho hawakutegemea kama kitawafika. Kikiwafika wanasema alhamdulillah. Mama ameshukuru, nami niwashukuru pia, nasema salamu alaikum wala afwa minkum. Naam, bila shaka mmewaona hawa watoto na tumeeleza kwa kadiri ya Mungu alivyotuwezesha juu ya maisha yao, lakini nilipenda tu kukujulisha wewe ambaye umeangalia hiyo klipu kwamba hawa watoto undani wake baba yao alisilimu kumuoa mama yao, alisilimu. Sasa baada ya kufa kwake ulitokea mgogoro mzito sana kwenye maziko. Hatimaye mashehe waling'ang'ana, ile bwana akazikwa Kiislamu. Walichokifanya ndugu juu ya hao watoto, wamewakata, hawana mpango nao. Kwa hivyo hao mayatima ambao umewaona hivi karibuni ni watu ambao wanajisukuma sukuma tu na mama yao, hawajui nini washike, uniform zao za shule hazijulikani. Yani ungewaona jinsi walivyovaa wakivaa nguo za shule, shekhe utalia. Yani vile ndio pale ndio wameshaini wale kwa ajili ya kurekodi. Subhanallah. Baba yao alisilimu, alikufa Muislamu. Kwa hivyo familia yao kwa kuwa ni ya upande wa pili wamewatenga, hawana mpango nao. Kwa hivyo ni kuombe ndugu yangu, chonde chonde, popote ulipo, tuwatazame hawa watoto. Mwenyezi Mungu atatazama pia kizazi chetu tukikiacha hapa duniani inshallah. Shukran, nimeona ni afadhali pia nikueleze habari hii ili ufahamu kwa undani zaidi kwa nini tumefunga safari mpaka kuwafikia hawa watoto. Shukran sana, wassalamu alaikum.